Naongea na wewe unayeniangalia wewe, wewe hapo, wewe. Sikiliza sasa. Wewe muda wote unaenda kanisani, huna Biblia, huna kitabu cha nyimbo, halafu ni mlevi sugu. Unaenda kanisani umeshakunywa pombe, unaingia pale unanuka pombe, unasema unaenda kumwabudu Mungu. Mungu gani? We, yaani wewe akili zako matope. Kwani Mungu ni Mungu wa walevi eh? Nakuuliza wewe unayekunywaga pombe asubuhi alafu unaenda kanisani, Mungu ni Mungu wa walevi? Unaenda pale unanuka pombe kwenye nyumba ya ibada, Biblia huna na hujawahi kununua Biblia hata siku moja. Masikini wa mwisho wewe. Alafu nashangaa ninapoongea, unashangaa nini? Kanunue Biblia mshamba wewe, maana unadanganywa kwamba marehemu wako mbinguni unatuombea na wewe unakubali tu. Hii marehemu kweli anaweza kama mbinguni, eti roho inastarehe mbinguni, mwili uko chini. Ah, nye masikini wa mwisho nye. Lo. Halafu utakuwa unanishangaa ninapoongea hivi. Haya, unapoenda kanisani kanunue Biblia. Sio unaenda tu na miguu yako, huna hata Biblia, ila una hela ya kunywea mfukoni. Nataka nikuambie, watu wanaokunywaga pombe mbinguni hawaendi. Mbingu sio ya walevi. Unaenda yani wewe unakunywa pombe? Pumbavu.